Tuko na mchezaji wa Coastal Union Haji Ugando. Mambo vipi bwana?
Poa tu, vipi?
Kama kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu salama.
Bwana, jana kwenye press tulipata nafasi ya kukusikiliza wewe na Mwalimu Juma Mgunda, na kitu ambacho mlituahidi waandishi pamoja na mashabiki kwamba tutakuja kushuhudia pira maua, na kweli tumeishuhudia hilo. Kiufupi tuzungumzie kwanza mchezo wa leo, nyewe kama wachezaji mmepokea vipi matokeo kama haya?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, mzuri, lakini kwa kawaida jitihada haishindi kudra. Sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kile ndio Mwenyezi Mungu alichotupangia. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kushindana na Mwenyezi Mungu na makadirio yake.
Leo tumeona mlikuwa mmejipanga sana na mlikuwa mmewawini sana Yanga kwenye upande wa beki ya kulia. Mwalimu aliwaambia nini? Kuna kitu ambacho alikigundua kwa Juma Shaban pamoja na Dickson Job?
Kwa kawaida yule ni mtu ambaye anapenda sana kushambulia. Kwa mtu anayependa kushambulia mara nyingi kama ngumi vile, ukishambulia ujue na kukinga. Kwa hiyo unaposhambulia vivyo ujue na kuzuia. Kwa hiyo mara nyingi huwa anapanda. Kwa hiyo ndio maana mwalimu alichokifanya akamweka Abduli. Sababu Abduli ni mtu ambaye anaweza kushambulia kwa haraka na finishing yake pia ni nzuri vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tulichokifanya kwamba upande huu mara nyingi unakuwa uko free, na ndio maana mwalimu akaweza kumweka mtu kama Abduli na matokeo yake ndio yale yaliyokuwepo.
Performance ya Sopu nyewe kama wachezaji, nini hasa mnakiona mbele ya safari yake?
Mimi Sopu nilimtabiria siku nyingi sana kwa sababu ni mtu ambaye sio hapa tu, sio Coast, kabla hajaenda Ndanda, kabla hajaenda Simba, nimekuwa naye kituoni. Kwa hiyo namjua vizuri. Namjua vizuri, ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Nashangaa Watanzania wengi hawataki hawahitaji kukubali, wanapenda tu kusifia watu wengine ambao wanatoka nje, lakini moja kati ya kipaji ambacho nimekiona ambacho yani mtu katika umri mdogo anaweza kufanya mambo makubwa, huwezi kuacha kumtaja Abduli. Tangu amekuwa generation yake kuanzia mambo ya national team under 17, amekuwa ni mtu kwa watu wasijue kama kuna watu wanajua kama Abduli alishawahi kucheza mechi akachukua man of the match walivyokuwa Gabon, wakaenda kumpima. Yani walikuwa hawaamini kama ni mtu kwa umri wake anaweza kucheza vile ambavyo amecheza, yani wakaenda kumpima kwamba labda ametumia dawa za kuongeza nguvu au mkubwa wa kile ambacho atakifanya. Watanzania wengi hawajui, lakini ni mtu ambaye yani mapema tu mimi nilikuwa naona atakuja kufika mbali. Na Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza kusema kweli. Mimi najivunia yeye.
Wana ambush ya mashabiki wengi tulifanya nao interview, walituahidi kwamba leo Yanga hatoki na haswa mshambuliaji wao Fiston Mayele hatoweza kufunga. Mwalimu Juma Mgunda aliwafanyisha mazoezi maalum mabeki wenu kwa ajili ya kumkaba Fiston.
Hapana. Unajua kila mchezaji ni hatari. Kwa hiyo mabeki wetu mwalimu amewafundisha kuzuia hatari ya mtu yeyote ile. Hata kama wewe yani hapo ukiwa striker, mabeki wetu wamejifundisha jinsi ya kukuzuia. Kwa hiyo hawajajizuia kwa ajili ya kumfundisha mchezaji mmoja. Kwa kila mtu kwa hatari yake wamejifundisha kumzuia.
Mlivyomaliza kupewa medali, kabla ya kupewa medali mnaenda kuwashukuru mashabiki kwa nafasi ambayo umewaona nyuso zao, wameyapokea vipi matokeo haya?
Wale ni wenye timu yao na wale ni wenzetu. Pamoja na kwamba watachukulia kama tulivyochukulia sisi kwamba ni mchezo ambao umekwenda pamoja tumepoteza, lakini wenyewe wameona performance ya timu yao. Na kama nilivyokuambia, nao wanajua kama jitihada izidi kudra. Wanaona timu ilivyopambana, watu walivyojitolea kwa ajili ya kupata matokeo, lakini Mwenyezi Mungu ameamua vile ndio ilivyokuwa, hakuna jinsi.
Nikirudi nyuma jana, ulisema Juma Mgunda ni kama baba, mkikosea kuna viboko na wachapa. Kwa hiki ambacho mmekifanya leo, mnastahili viboko au mnastahili pongezi kutoka kwake?
Yeye mwenyewe ametoa pongezi kwa sababu anaona kabisa kile ambacho amekielekeza watu wamekifanya zaidi ya 100%. Kwa hiyo pamoja na kwamba kila mnachokifanya mnaweza mkafanya kile ambacho mmeelekezana, lakini kama Mwenyezi Mungu pia akupanga tunarudi pale pale, yani kwamba hakuna mtakachokifanya. Kwa hiyo yeye ametupongeza sana kwamba alichokielekeza na game plan ambayo alikuja nayo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, japo tu kuna makosa madogo madogo ya kibinadamu ambayo yametokea. Kwa hivyo hatuna jinsi.
Cha mwisho Haji, msimu huu kwenye mashindano ya NBC Premier League pamoja na FA, unafikiri ligi yetu inazidi kuimarika mbele au ni ya kawaida kutokana na zile timu ambazo zilikuwa kwenye ligi kuanzia nafasi ya 4 mpaka nafasi ya mwisho, kila mtu alikuwa kwenye nafasi ya kushuka kabla ya mwanzo?
Mabadiliko yapo sababu watu wametia hela. Ujue sehemu yote inayokuwa na hela, kuna msemo mmoja sio mzuri, lakini wanakwambia penye udhia tia rupia.
Unaujua we? Kwa hiyo sehemu yote ambayo unakuwa kuna hela kidogo, penye riziki hapakosi fitina. Kwa hiyo ligi ngumu. Mtu anayekwambia labda ligi sio ngumu kwa sababu hajacheza. Sisi tunaocheza tunakwambia ligi ngumu.
Shukrani.
Asante sana.